Naam, hii ni Sanga Media TZ na leo tupo tena tumekutana hapa katika studio zetu katika kipindi chetu hiki cha Fair Play. Na mimi ni mtangazaji wako mpendwa Karimu Mkali nikiwa sambamba na ndugu yangu hapa
Patrick Luma.
Patrick Luma. Habari za uzima?
Ah, nzuri kabisa.
Habari za kwako huko ulipotoka?
Ah, safi kabisa.
Mungu mkubwa.
Mungu mkubwa, tunaendelea kuangalia burudani za NBC.
Patrick Arsenali.
Ya.
Naona wewe bwana Arsenali mmefuzu bila ya shaka yoyote.
Hiyo UEFA wamepita bila nini, tunasema bila figisu, bila nini, wala bila dua wala kakuleta, moja kwa moja.
Naam, basi hiyo ni Patrick Arsenali, Patrick John Luma.
Kwenye mtandao wa jamii napatikana kwenye Instagram napatikana kama Patrick_Arsenal9 na Facebook pia utanipata Patrick_Arsenal. Twitter ambao sasa hivi unafahamika kama X pia napatikana kama Patrick Arsenal. Kote huko utanipata ndugu mtazamaji wa Sanga Media TZ.
Naam, bwana Patrick, leo katika show za NBC kulikuwa na michezo mitatu.
Ndio.
Mchezo wa kwanza ulikuwa wa Mashujaa United, alikuwa amemkaribisha Coastal Union, mchezo ambao umemalizika kwa sare ya nunge kwa nunge. Mechi ya pili, mchezo wa pili ulikuwa unachezeka ulikuwa wa Simba Sport Club dhidi ya Tanzania Prison pale KMC Complex, na Simba akaibuka kwa ushindi wa goli 3-0. Na mechi nyingine sasa hivi ipo uwanjani ni half time kati ya Kagera Sugar na Tabora United, bado sare hawajafungana.
Ndio.
Kwa uchache kidogo uelezee mchezo wa Mashujaa United dhidi ya Coastal Union uliochezeka Lake Tanganyika Kigoma.
Ndio. Ah. Ndio. Mashujaa kidogo siku hizi wamejiimarisha kwenye kikosi chao, kikosi chao kiko vizuri, baadhi ya wachezaji professional kwenye ligi wana experience ya kutosha, lakini wameshindwa kupata alama tatu mbele ya nani?
Wana Mkurukumba na nani Coastal Union.
Kagera, amna Coastal Union bwana, wameshindwa kupata matokeo. Naona ilikuwa bahati kwa sababu walidominate mpira, walicheza, wametengeneza nafasi, zimeshindikana, wameshindwa kuconvert kwenda kwenye magoli, basi ubao umebaki vile vile 0-0. Alama moja sio mbaya kwa Mashujaa, sio mbaya kwa Coastal Union, wanaenda kuangalia michezo inayofuata.
Na hii ndio inamaanisha kwamba ligi yetu ya Tanzania kushika nafasi ya 4 barani Afrika sio rahisi.
Yani sio kwamba ni rahisi, yani sio kwa magumashi, sio uongo, sio upendeleo, ni wanaonyesha wana deserve.
Ndio
Ukiangalia kuanzia uwekezaji wa competition wanayotoa kwenye mashindano ya kafu, ligi ya ndani, unaona ushindani uko mkubwa sana.
kabisa.
Kwa hiyo wana deserve, sio kubahatisha wala upendeleo, wako pale.
Naam. Kwa uchache kidogo pia naomba Patrick Musepe uzungumzie kidogo mchezo wa Simba na Tanzania Prison ambao leo hii Simba umefanya mchezo ule apate pointi 3 muhimu na kurudi kileleni kwa pointi 47 huku mtani wake akiwa nyuma kwa pointi 46. Na leo hii pia nataka kumuelezee kwa uchache sana Elie Mpanzu baada ya kuscore goli lake la kwanza la NBC itaenda kumtia kitu gani au itaenda kumuongezea nini katika michezo yake ya mbele ya NBC na michezo mingine ya kimataifa.
Asante sana ukarimu. Nianze na Elie Mpanzu. Elie Mpanzu kama nilivyokuambia mwanzo kabisa kwenye vipindi vya nyuma, nilikwambia kwamba Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri, mchezaji bora ambaye ashaonyesha kila kitu, bado kuscore 2 goal, ambapo wewe unaweza usione moja kwa moja impact ya Elie Mpanzu kwenye kikosi cha Simba Sports Club kutokana hajafunga wala sijui tuseme haja assist, lakini kocha akashaona impact ya Elie Mpanzu kwenye kikosi chake. Nilikwambia Mpanzu yuko speed, yuko power, yuko tactical, pia IQ yake kubwa, shooting power nzuri, accuracy, unaona. Kwa hiyo leo ilikuwa swala la muda tu, hata goli aliloscore umeona ka reserve, ka receive a pass from Ateba, kageuka katani, kashoot na left foot, japo ni weak kwake, mguu wa kushoto wake unakuwa ni unatumika tu kukimbia, lakini umeona ka shoot on target, ka score. Kwa hiyo Elie Mpanzu ni mchezaji bora, mchezaji mzuri ambaye haina haja ya kumuelezea sana, anajieleza uwanjani. Ukimtazama tunajua huyu mchezaji muhimu, huyu Ni mchezaji ambaye anahitajika kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo nije kwa ujumla kwenye mchezo wa Simba Sports Club hivi leo.
Ndio.
Simba Sports Club ameibuka ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Tanzania Prison. Simba umeona wamebaki kwenye mbinu yao ile ile. Mpira unaanza mpaka dakika ya 20 ya kipindi cha kwanza, ulikuwa unaona wana push sana mashambulizi, walikuwa wanalazimisha Tanzania Prison wafanye makosa wapate uongozi wa mapema, lakini Prison walikuwa solid ndani ya dakika 20. Baadaye pushing ilikuwa kubwa sana kiasi kwamba walikata moto kuanzia dakika 35 pale. Wakaanza kufanya makosa madogo madogo, makosa ya kuacha mianya, space zile ambazo mipira inapita kwenda kwa Ateba, Elia Mpanzu, Ladack Chasambi na Charles Ahoua. Nadhani umeona goli la kwanza. Wameachia space baada wamekaba muda mrefu, energy ikapungua, kwa hiyo makini ukapotea, wakaacha zile space ambazo mipira wanapitisha Simba. Nilikwambia toka kipindi, nadhani kipindi kilichoisha, naongea na chambuzi wangu naambia Simba wanaingiza mipira ndani afu wanatoa nje, wanairudisha tena ndani, unaenda kwenye neti.
Naam.
Unaona katika goli la kwanza la bwana Jean Charles Ahoua, umeingia ndani mpira wakapiga penetration out, anakutana na Shomari Kapombe akiwa tena kama wingback ameshapanda, anachukua ule mpira na drive one, anaangalia ndani ya box, anamuona Ateba kama akiwa anapiga V ambayo inamkuta Jean Charles Ahoua yuko free space kubwa, ana maamuzi ya kutuliza, kushuti, atoe tena pasi, akaamua kushuti na mpira ukajaa kwenye neti. Kwa hiyo unaona space ilikuwa kubwa sana baada ya dakika zile 35 za Tanzania Prison kupoteza energy. Wanapata goli la kwanza kwa Jean Charles Ahoua. Goli safi, goli zuri. Unamsifia Shomari Kapombe kwa ukomavu wake.
Leo kachukua man of the match.
Anapanda, amedeserve.
Katoa assist mbili.
Kwa hiyo unamuona kafanya kazi kiasi gani kubwa kwenye mchezo wa leo. Tunasifia aliyescore kwa sababu katumia umakini mkubwa, kashoot possible angle kafunga. Na angalia goli la pili la bwana Elia Mpanzu kama nilivyokuambia. Japo kabla ya goli la Elia Mpanzu tulishuhudia nafasi ya wazi kabisa, wengine wakasema oh, Ateba ni dube mnene aliyechangamka tu nini, lakini umeona ilikuwa Mpanzu.
Na ile nafasi ile ni ya dhahabu ile aliyopoteza
Unaona sasa impact ya Mpanzu. Mpanzu alipunguza huyu watatu akapiga cross ikamkuta Ateba akiwa kwenye free space, yuko mwenyewe. Ni kitendo cha kutuliza na kuweka wavuni, kwa sababu kipa kwa akashaenda kudrive na mpira akaukosa, kwa hiyo goli lilikuwa wazi.
wazi.
Ateba akakosa umakini wa kutuliza tu ule mpira kiasi kwamba angereceive, angeliona goli vizuri na angepasia taratibu kabisa, goli rahisi, ila akaleta papala akaupiga ule mpira tena ukuja kwenye mguu, alipiga chini ya meno kama uliona, pap, mpira ukaenda nje ya goli, alipoteza nafasi ya wazi Leon Ateba. Leo alikuwa na siku nzuri kazini, tunasema haikuwa siku nzuri kazini, au sio?
Ijapokuwa akatoa assist kwa Leonel, kwa Mpanzu.
Akarekebisha kidogo kwa Mpanzu. Goli la pili kama nilivyokuambia, Mpanzu ana receive, anaweka kushoto kidogo, ana shoot, goli la pili. Wao kabisa. Mchezaji wa kawaida ukireceive afu hapa hapa kupiga shoot na kwa kidogo ina ugumu, lakini Mpanzu unaona professional yake anakuonyesha pale. Mpanzu anafunga goli la pili safi. Na kuja goli la tatu la bwana Ladack Chasambi. Ile ile mtindo ule ule, baada ya kukosa energy, mtindo ni ule ule. Wanapiga pasi ndani, wanatoa nje, wanaacha space, wanaacha gap, anarudisha ndani, Ladack anakuwa free, bounce goal. Kwa hiyo makosa ni yale yale.
Hata mkimbio wa Christian Leonel Ateba wa goli la tatu ni yani yeye ndo kama alikuwa kama ndo kihini cha lile goli.
Ndio.
Maana ule beki ya Tanzania Prison alivyokuwa inamfuata Christian Leonel Ateba akapiga zizu style kwa kumzunguka, akaichapa pasi ya mtambalizo mbele ikamkuta Baba Esther, akaingiza kati
Yeah. Ndio. Ladack kaweka goli safi, unaona energy ilipungua kwa Tanzania Prison na tunasema lack of concentration ilitoka kwa muda ule.
aka
Kwa hiyo wakaruhusu goli tatu ambazo zikaenda kuwapa ushindi wa 1-1 Simba. Second half Simba wanarudi wamerelax, wanacheza wanavyotaka, wapate wakose, mpaka mechi inaisha full time 3-0.
sawa.
Pongezi kwa kocha Fadlu Davids, pongezi kwa Baba Esther, leo alikuwa na mchezo safi kabisa kama uliona. Pongezi kwa wachezaji, mchezo mzuri. Prison tunasema wakajipange, wakarekebishe makosa, wakatafute tunasema pumzi na physical ndani ya dakika 90. Walikuwa yani kasi ya Simba iliwafanya wao wacheze dakika 30 tu za mwanzo, zingine zote wakashindwa kucheza.
Ni hayo
Na Prison ikabaki pale pale nafasi yake
ndio, ila inakuwa ni advantage kwa waliokuwa chini yake kwa sababu wanakuwa wanakaribia.
ya 14. Naam, huyo ni Patrick John Luma akielezea uchambuzi wake kwa utondoti kabisa. Bwana Patrick, tukiacha na show za NBC Premier League, leo hii ni kuna hatua ya knockout stage.
Ndio. Ndio.
Ni kucheza mechi mbili nyumbani na ugenini UEFA Champions League ili nane wengine.
UEFA hiyo. Wanatafuta nane wengine kwenda kuungana na nane ambao wakupita bila kapuletu.
Naam, kuna mchezo wa mapema wa kwanza wa Brest atamkaribisha PSG, hao tunatokea Ufaransa majira ya saa 2:45, na pia vibibi vya Italia Juventus atamkaribisha PSV.
Ndio. Watamkaribisha PSV Eindhoven.
Manchester City
Mchezo wa leo unaoangalizwa, watu wanaoangalia asilimia kubwa duniani, mchezo wa Pep Guardiola na Ancelotti.
Carlo Ancelotti.
Tunaenda kushuhudia tactics za hali ya juu, mbinu, ufundi mkubwa kwa ndani ya on the pitch leo.
Haikuwahi kuwa mechi nyepesi.
Yani kama unataka kuangalia game safi, game ambayo ina mbinu nyingi, game ambayo magoli yani lazima, game ya Man City na Real Madrid, kwa sababu wote wako open, wanafunguka, mpira unapita kwenye njia, tunaenda kwao, ile gusa achia. Unaona kwa Madrid ile gusa,
Achia twende kwa
nipe mimi, nipe wewe, mpe yule, funga Man City.
na bwana Patrick, kwa majeraha aliokuwa nayo Real Madrid kwa upande wa mabeki zake, yani eneo la ulinzi.
Angalia leo game. Ndio. Ndio.
Je, huoni itakuwa advantage kwa Manchester City kupata matokeo katika mchezo huu wa leo?
Sioni kama itakuwa advantage sana kwa sababu tunasema wale crucial player kwenye kikosi cha Real Madrid baadhi karudi kama pale kwenye center back David Alaba. Kwa hiyo leo bila shaka David Alaba atakuwa anacheza pacha na Antonio Rudiger. Kushoto ni kulia ndo kidogo kuna changamoto kwa kati ya Lucas Vazquez au nani Vallejo kuanza, lakini ndio hiyo inaleta shida ambavyo kule ila
Lakini sana sana alojihakikishia namba ni Lucas Vazquez,
lakini kushoto kama kawaida Eduardo Mendy atakuwa kwenye kikosi cha Real Madrid leo ataanza bila shaka.
yuko sehemu ya kikosi.
Katikati kama unavyojua wametimia watoto under 25 hao wanapiga tu wanagusa.
Pedro Camavinga, Federico Valverde, akina Tchouameni.
Ukienda mbele kasi, mtaji kasi kwa Madrid, yani mbele ukianzia tu pale kati kwenda mbele, mtaji wao ni kasi, ni spidi spidi. Usipokuwa na spidi dakika 90 uchezi na Madrid mzee. Yaani dakika 90 na Madrid kama uko hauko na pumzi ya kutosha, uko physical, dakika 90 uchezi, anakuwa kama ya Tanzania Prison.
Wewe bwana Patrick Musepe ni mtaalamu katika mambo ya betting. Leo hii umeenda mjini na nani katika mkeka wako?
Kwa kweli kwa ndugu zangu wawekezaji leo naona Mwindi kidogo kawachezesha kwenye odds pale Madrid kidogo zimejaa, lakini kwangu mimi kwa mwenendo wa Man City naenda na Real Madrid leo ushindi wa Real Madrid.
Kwa hiyo unataka kusema Mwindi leo kaeka mtego leo.
Inawezekana ikawa ni mtego, lakini
Bwana Patrick, kwa faida ya mtazamaji Patrick, nataka kidogo unibashirie matokeo haya.
mchezo unabadilika. Ndio,
Mechi ya kwanza hapo saizi dakika ya 3 tayari wapo uwanjani ya PSG na Brest 29, Juventus na PSV, Man City na Real Madrid na Sporting Lisbon na Borussia Dortmund.
ndio.
Hebu katika hizi mechi
Timu nyingine nzuri leo ya kutazama pia ni ya Sporting Lisbon na Borussia Dortmund kwa sababu ni timu zenye vijana wadogo wenye kasi na mbinu za kushambulia, wote wana mbinu zao zote za kushambulia.
hebu nipe matokeo haya kwa mtazamaji wa Sanga Media anayependa kubashiri naye anaweza kuondoka mjini naye.
Kwa ufupi ndugu zangu wawekezaji, leo niwape tip, tunasema on the tip leo wenye ndugu zangu wawekezaji kwenye prediction leo kati ya Stade Brest 29 na Paris Saint-Germain nitaenda na PSG ushindi wa bao 2-1, na Juventus dhidi ya PSV Eindhoven game nitaenda na 3 plus, yani 2.5 over. Na game nyingine ni Sporting Lisbon dhidi ya Borussia Dortmund. Borussia Dortmund nampa double chance akiwa ugenini, ashinde au asuluhu. Na Real Madrid dhidi ya Manchester City, ubashiri wangu ni Real Madrid ushindi siku ya leo. Hiyo ndio tip ya leo.
Naam. Naam, hiyo ni tipu ya Patrick Musepe. Bwana Patrick, kuna lolote la kuambia watazamaji wa Sanga Media kabla ya kuhitimisha kipindi chetu hiki cha Fair Play?
Ndio. Lolote la kuambia ndugu watazamaji wa Sanga Media TZ, kwanza niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwa support yenu mnayotupa, mnaendelea kutuonyesha upendo Mnaendelea kutupa support bila kuchoka, na sisi tunaomba muendelee hivyo hivyo, kwa maana sisi bila nyinyi sio kitu. Tunaomba msisahau kusubscribe channel yetu, muendelee kushare na kulike, pia kucomment wapi tuongeze, wapi nini tuboreshe. Sisi kila siku tuko pamoja na nyinyi na tutafata maoni yenu mnayotushauri kila siku. Basi twende pamoja kila siku kwenye vipindi vyetu vya Fair Play, na bila kusahau kushare video zetu kila zinapouploadiwa kwenye channel YouTube ya Sanga Media TZ. Ni hayo tu ndugu zangu watazamaji wa Sanga Media TZ, nilikuwa napenda kuambia.
Naam, hiki ni kipindi cha Fair Play na hapa kinafikia tamati. Tunawashukuru sana ndugu zetu watazamaji wa Sanga Media TZ. Japokuwa leo hii
Umesahau kuambia msimamo kidogo NBC, ungewaambia hata top 4 inaendaje, kwa sababu wana shauku sana, waliokuwa kileleni wamepigwa baridi kidogo. Sasa hivi wanalalamika jua kali Dar es Salaam.
leo katika msimamo wa ligi anayeongoza ligi Simba Sport Club, anayefuata Dar es Salaam Young Africa, anayefuata ni mdogo wao Azam FC, nafasi ya tatu, nafasi ya nne ni Singida Black Star, nafasi ya tano Tabora United na Kitwanga.
Ya nne ni Singida. Yeah. Ya, hiyo ni top 5, ndio.
Mwisho hapo tuishie, au tuende tena namba 6 Fountain Gate,
Tuishie hapo. Tutoe tu shukrani, tuage.
namba 7 Coastal Union. Nitateleza bwana.
Tuage.
Naam, hii ni Sanga Media TZ. Msisahau kucomment, kushare, kulike, kusubscribe channel yetu.